Kwa hivyo tukifika huko mbele basi yataelezwa. Wa inzalu lmanii, na kuteremka maji ya uzazi, hili nalo lina aqwali kadha kwa wanazuoni. Wattafaqa alulama ala wujubi hadhihi tahara, wanazuoni wameafikiana kwamba yawajibika kujitaharisha huku kutokana na kuteremka maji ya uzazi, min khuruji almanii, kwa kutoka na maji ya uzazi, ala wajhi siha fi naumi au alyaqadha, iwe maji ya uzazi yalitoka hayo kwa njia ya uzima ukiwa umelala usingizi au uko macho, min dhakarin kana au untha, yalomtoka maji ya uzazi hayo ni mwanamume au mwanamke, illa ma ruya anin Nakhai, isipokuwa maelekezo yaliyopokelewa kutoka kwa mwanazuoni aitwa Nakhai, min annahu kana la yara, kwamba yeye katika uelewa wake alikuwa haoni ala almar'ati ghuslan, kwamba mwanamke analazimika kuoga minalihtilami, kutokana na kuota alafu akatoka na maji ya uzazi, alikuwa haoni hivyo. Wa innama ittafaqa aljumhuru, lakini jamhuri wameafikiana ala musawati almar'a fi lihtilami lirrajuli, kwamba mwanamke analingana sawa sawa katika kuota na kutokwa maji ya uzazi akiwa usingizini sawa sawa na mwanamume. Jamhuri wamekwenda hivyo, mwanamke naye analazimika akaoge. Swala hili hili la inzalul mani, ikhtalafa alulamau fi sifati almu'tabarati fi kauni khuruji almani mujiban lituhri, wametofautiana wanazuoni katika sifa ya kuzingatiwa kwamba ile kuwa kutokwa na maji ya uzazi kunawajibisha kujitoharisha. Fadhahaba Malikun, Alimam Malik akaenda na kufahamu na kutufahamisha ila itibari ladhati fi dhalika, huyo mtokwa na maji ya uzazi asikia raha na ladha wakati anamtoka, hapo ndio inawajibika akaoge. Hivi ndivyo alivyoelewa Alimamu Malik. Wadhahaba Shafi'i, na Alimamu Shafi'i ambaye ndio madhhabi yake huku kwetu imejikita na ndio madhhab muayyan, na hata sisi ukituuliza tutakujibu kwamba ukitoka na maji ya uzazi utalazimika oge. Yeye amekwenda Alimamu Shafi'i na kutuelewesha na kutufahamisha ila anna nafsa khurujihi, kwamba ile maji ya uzazi kutoka tu huwa almujibu lituhuri, hilo ndilo linalowajibisha kujitoharisha. Sawaun kharaja biladhatin au bighairi ladhatin, sawa maji ya uzazi hayo yalitoka huku umesikia raha au hukusikia raha. Ya salam. Ikhtalafu fil manii, hapa tutoe maelezo kidogo kwamba wanazuoni wametofautiana kuhusu maji ya uzazi, kuhusu manii. Hal huwa najisun am la, maji ya uzazi haya manii ni najisi au si najisi? Fadhahabat taifatun minhum, likaenda kundi la wanaozuoni katika kutufahamisha, kuelewa na kutufahamisha sisi. Minhum, miongoni mwa hao walio katika kundi hilo, Malikun wa Abu Hanifa, alimamu Malik na alimamu Abi Hanifa, annahu najisun, kwamba maji ya uzazi mani ni najisi. Wadhahabat taifatun, na kuna kundi la wanaozuoni wengine wamekwenda na kutufahamisha, wao wameelewa na wakatufahamisha annahu tahir, kwamba maji ya uzazi ni tahara, si ndo anaumbiwa mwanadamu. Wabihadha qala Shafi'i, na kwa kauli hii ya kusema kuwa maji ya uzazi ni tahara, ndio amesema na kutuelewesha alimamu Shafi'i wa Ahmadu na alimamu Ahmad wa Daudu na alimamu Daud. Allahu akbar. Hivi ndivyo walivyotuelewesha wanazuoni wetu. Kwa hiyo utaposikia maji ya uzazi ni najisi, ni madhhabi Imam Abi Hanifa na Malik, hakuna haja ya kugombana. Maji ya uzazi ni tahara, ni madhhabu Shafi'i na madhhabu Imam Ahmad na Daud. Haya, sasa Sababu ya kutofautiana wanawazuoni katika suala la kutokwa na maji ya uzazi, sababu ya kutofautiana kufanya tendo la ndoa kuwajibishe kuoga, na wengine waseme ukifanya tendo la ndoa mpaka utoka na maji ya uzazi ndio uwajibike kuoga, kama haikutoka maji ya uzazi huwajibiki kuoga. Sababu ya kutofautiana yao hapa tutatoa kidogo sababu zao. Maana watu wana, mbona unasema fiqh tu, unasema makauli ya kina Maliki, kina Abi Hanifa, kina Shafi, kwani sisi tumeachiwa hawa, tumeachiwa aya na hadithi? Hizo aya na hadithi zisikilize sasa, zinakuja. Wasababu fi ikhtilafihim, sababu ya kutofautiana kwao wanazuoni hawa, taarudul ahadithi, ni mgongano uliopatikana kwenye hadithi. Taarudul ahadithi ni mgongano uliopatikana kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena hadithi zote sahihi. Hadithu Abi Huraira, kuna hadithi moja imepokelewa na Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Bwana Mtume amesema, idha qa'ada ay jalasa baina shu'abiha al-arba'i, mtu atapokaa kati ya vipande vyake vinne, ukakaa kati ya mikono na miguu, hapo katikati ukakaa mwanamume ukaanza kusoma hutuba hapo, wa alzaqa alkhitana bilkhitani, na akagusanisha uume na uke, faqad wajaba alghuslu, hapo itakuwa imewajibika wawili hawa waoge. Hadithi haikusema mpaka maji ya uzazi itoke, tayari faqad wajaba alghuslu, inawajibika kuoga tayari hapo. Hukumu ya kulazimika kuoga maji ya uzazi imetoka au hakutoka, lazima kuoga. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslimu, amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Na kuna hadithi ya pili, wa hadithu Uthmana, na kuna hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Uthman annahu suila, kwamba siku moja Sayyidina Uthman aliulizwa, faqila lahu, akaambiwa, araaita ar-rajula idha jamaa ahlahu, hivi unaonaje wewe Sayyidina Uthman, mwanamume atapofanya tendo la ndoa na mke wake, walam yumni, lakini hakutokwa na maji ya uzazi, maji ya uzazi hayakuteremka. Je, wewe unalionaje hili, akaoge? Qala Sayyiduna Uthman, Sayyidina Uthman akasema, yatawaddau kama yatawaddau lissalati, huyu analazimika akatawadhe kama anavyotawadha kwa ajili ya sala. Maelezo haya nakwambia bwana, nakupa fatwa hii, sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimeyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahaba huyu anatuthibitishia kwamba kama ukifanya tendo la ndoa na maji ya uzazi hayakutoka, hulazimiki kuoga. Sasa ndiyo maana ikhtilafu ikapatikana kule, hawa wakasema hivi na hawa wakasema hivi, zote imethibiti kutoka Bwana Mtume. Sasa hadithi kama hizi ukipewa hivi hivi bila ya kuwa na vyombo vya kuielewa namna gani ya kuzitumia ahadithi, utaingia kichakani, utapotelea kwa mbali, kwa sababu zinataka maarifa, zinataka vitu vielewe. Kuna dhanniyu dilala, kuna qati'i dilala, kuna nasi, kuna mafhumu al-mukhalafa, mafhumu al-laqab. Huko katika somo la usulul fiqh ukirudi huko utaelewa, lakini si kusema usuli nini. Ya salam. Sasa hadithi ni hizi hapa mbili. Wewe unaotaka hadithi aya na hadithi, hadithi hizi hapa. Hii inasema mtu akiingilia hakutokwa na maji ya uzazi halazimiki kuoga, na hiyo hadithi sahihi kabisa.
Na ile kule inasema kwa kufanya tendo la ndoa tu tayari unawajibika kuoga, na yote hiyo ni hadithi sahihi. Unazifanyaje sasa wewe unaotaka aya na hadithi? Ya salam. Ndio baadhi ya wanazuoni wanatuelekeza wakatuambia, mujarradul hifdhi libadhi alahadithi la yakfi lifahami almasaili shar'iyyati, kule kuzihifadhi hadithi tu au kuzihifadhi aya tu zimelala kichwani haitoshi kuelewa na kufahamu na kuchukua hukumu kutoka katika ahadithi na aya hizo. Haitoshi kuchukua wewe masala ya kisheria kutoka katika ahadithi hizo. Ya salam, maneno makubwa kabisa.